Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji wa Al Shifaa TV. Ni matumaini yangu pote pale ulipo ubuheri wa afya na siku yako inazidi kukuendea vyema. Mimi nafahamika kama Sofia Abdullahi na daima dawamu nitakuwa ni mwenye kukaribisha katika kipindi cha Paruanja kinachokujia kila siku ya Jumatatu. Tumeingia katika mkondo mwingine na kila kitu kitakuwa kinakwenda shwari kabisa, na popote pale ulipo basi lako wewe ni kuweza kunipatia tu sikio lako na mtazamo wako katika kuweza kuhakikisha kwamba tunafanikisha mpango huu mzima wa Paruanja. Siku ya leo, mpenzi mtazamaji, pole pale ulipo, ni kwamba tunaweza kuangazia masuala tofauti tofauti kama kawaida. Masuala ndani ya kipindi cha Paruanja, tunamwangalia yule mwanamke kwa njia zozote zile, tunaangalia zile changamoto anazopitia mwanamke na ni jinsi gani tutaweza kuzitatua, na tunataka kuhakikisha kwamba tumeweza kuwaleta wale wahusika wakuu katika kila jambo. Na siku ya leo tutakuwa wawazi sana na tunaangalia tu swala zima la mihadarati na wanawake. Ni janga ambalo limeathiri sehemu kubwa sana, limeathiri watu wengi sana, na nitasema kwamba nchini na kimataifa ni janga ambalo mpaka kwa sasa kuna vitengo tofauti vimeweza kubuniwa ili kuweza kuhakikisha kwamba vinapambana na swala hili zima la matumizi ya mihadarati, na ni jambo ambalo kila mahali limekuwa kwamba ni kinyume cha sheria. Na siku ya leo ndani ya studio zetu tuko nao warembo wawili ama kina dada wawili ambao tumewakaribisha ili kulisherehesha swala hili zima. Kando yangu mkono wa kulia hapa karibu niko naye Bi Debora Ebole Abitu, ama anafahamika kwa jina lingine kwa sasa anakuwa anaitwa Leila. Karibu sana.
Asante sana.
Na vile vile pale kando niko naye Bi Frida Maganga ambaye ni afisa nitasema wa kisheria katika lile shirika la Reach Out, na vile vile pia ni wale wa kupea nasaha ama ni mwananasaha katika shirika lile. Mpenzi mtazamaji, utakubaliana nami kwamba suala hili zima la mihadarati lina chain ndefu sana ambayo inapaswa kufuatiziwa. Na labda nianze tu moja kwa moja kwa Bi Debora. Kwa ufupi tu tuelezee Debora ni nani na Debora anafanya nini kwa sasa?
Mimi ndio Debora Ebole, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sasa mimi napata nafuu, niko katika shirika la Reach Out Center Trust kwa usaidizi zaidi kwa ajili ya kupata nafuu kwangu.
Naam, shukran sana. Bila shaka ni umeweza kumfahamu tu kwa kiufupi, lakini nitakuwa nakupatia historia yake fupi. Lakini kabla hapo vile vile pia nimkaribishe Bi Frida. Frida, labda utuelezee haswa kwa kiufupi ni mambo gani ambayo unafanya pale katika shirika la Reach Out.
Asante BCP. Mimi pale Reach Out ni mkongwe, nafanya kazi ya kupeana ushauri nasaha. Mimi vile vile ni ofisa wa nyanjani na pia vile vile mimi ni mtetezi wa haki ya watu ambao wanatumia uraibu.
Naam.
Na
Aya, shukran sana. Mpenzi mtazamaji, unajaribu, najua una maswali unajaribu kujiuliza. Kwa nini Debora tuko naye hapa? Debora ni mmoja wa wale wanawake, nitasema ni wanawake jasiri sana. Mwenyezi Mungu amewapatia hekima kubwa sana ya kuweza kuangalia mambo mengi katika maisha na ameweza kupitia mambo mengi. Debora ni mmoja wa wale wanawake ambao walikuwa wamezama katika dimbwi la matumizi ya mihadarati, na aliweza kuhakikisha kwamba aliweza kufanya kuingia katika dimbwi lile kwa muda mrefu sana, lakini baadaye akaweza kujinasua. Na moja kwa moja labda tuanze tu Debora, tuanzie maisha yako. Umetumia mihadarati kwa muda gani?
Mimi kwa kweli nimetumia mihadarati kwa miaka 20.
Miaka 20. Ulianza vipi matumizi haya ya mihadarati, labda ulianza vipi, ama ni nini kilikupelekea wewe kama Debora ukajiingiza katika dimbwi hili ama janga hili la matumizi ya mihadarati?
Mimi kwa kweli baada ya kupata mtoto wangu wa kwanza nilimwacha kwa shangazi yangu. Nikaja huku Mombasa kumsaka mamangu ambaye aliniacha nikiwa mdogo. Sasa katika harakati ya kumsaka mama, sikuwa na mahali pa kuangukia. Niliyowapata ni marafiki ambao tayari wameathirika na mihadarati. Na kwa kweli nilikuwa natoka Ubaluyani mshamba fulani, sijui mihadarati ni nini. Niliona tu kama labda ni kitu ya kunifanya ni sahau matatizo yangu.
Naam.
Sasa hapo ndio nilianzia na ikawa donda sugu hadi sasa nimejinasua.
Tuangalie labda Kwa hivyo kwa mtazamo wako unasema ni mambo gani ambayo yalikupelekea wewe ukaona kwamba ile ndiyo sababu ama ile ndiyo njia pekee ya kutatua matatizo yako? Utasema kwamba ni mazingira ama utasema ni marafiki?
Mimi naweza sema marafiki walichangia pakubwa. Na pia mazingira yalichangia, maana kwa mtoto kukosa upendo wa wazazi ni jambo la kusikitisha kwa kweli. Na lilinifanya nikapoteza maisha yangu. Nilikuwa na ndoto pia mimi. Nilikuwa natamani ningekuwa mtu wa maana katika maisha. Nilikuwa na mtazamo ambao kwa kweli ulitoweka.
Miaka 18 ulipoanza kutumia mihadarati, labda ulikuwa umemaliza shule ama uliwahi kufika katika masomo kiwango gani?
Mimi nilisoma mpaka kidato cha 3. Na wakati huo mamangu wa kambo, wakati kulikuwa na mzozo kati ya ulipaji wa shule, nikaamua kumtafuta mamangu mzazi. Maana nilielekezwa nikaambiwa anafanya kazi katika Mahakama Kuu ya Mombasa. Nilikuja kumtafuta. Na kwa kweli nikija nikimpata, kwa kweli mama hakunipokea kama mtoto wake. Alitaka nijulikane kama dada yake na akaniweka kwa rafiki. Huko kwa rafiki alikoniweka, huko ndiko nilianzia uraibu, maana walikuwa wananiuliza, na mamako anafanya kazi nzuri ya pesa, mbona amekuleta huko kule Kongowea?
Labda niulize, mama yako alikuwa anafanya kitengo gani katika mahakama? Labda tunasikia, unajua unaweza sikia mtu wangu anafanya kazi mahakamani, labda ni wale wenye kufanya kazi za kufagia ama za usafi. Mama yako labda alikuwa katika kitengo gani?
Mamangu alikuwa court clerk.
Court clerk. Na ulipomwendea wasema alitaka utambulike kama dadake wala si mtoto wake. Ni jambo la kusikitisha mno hilo, mpenzi mtazamaji, lakini hayo tutayaacha kando, nitasema ni gumzo la siku nyingine. Muhimu ni kwamba ulimpata, lakini upokezi wake ndio haukukufurahisha, bali akakupeleka kwa rafiki yake ambaye huko ndiko unasema kwamba ulianza utumizi wa mihadarati. Labda kiufupi tu, aina gani ya mihadarati ulikuwa unatumia?
Mi kwa kweli nilianza na bangi.
Bangi.
Hiyo bangi ilikuwa imekuwa heroin kidogo, na kwa sababu ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza, nilisikia kama niko Ulaya vile, natembea kwa zile streets unazisikia. Zile zamana zile zenye sitafika huko hata nikabarikiwa vipi, lakini nilijisikia nina karaha fulani ndani yangu ambako siwezi kuelezea. Lakini maumivu usubuhi, yule aliyenipa jana, kesho yake anakuambia mawili, ukatafute uibe, ama ukafanye ukauze ngono, ama utafute kwa njia ile utatafuta. Jana nilikupa tu ili kufanya mwanachama.
Tuangalie Bi Frida, labda katika mtazamo wa sasa ama kulingana na uzoefu wa kazi zako. Debora alianza kutumia mihadarati akiwa miaka 18. Uwezekano mkubwa wa watoto wa kike kutumia mihadarati ni labda kulingana na statistics zenu, wengi wanaanzia katika umri gani?
Kwa sasa wameanza mapema, kuanzia miaka 10.
10.
Awe mtoto wa kike au mtoto wa kivulana. So hata hiyo age Debora yeye kwa sahii yao sasa tutasema ilikuwa afadhali. Lakini kwa sasa wameanza na miaka ya chini.
Miaka ya chini. Athari gani za kisaikolojia labda zinasababishwa na mtu anapoanza mihadarati kwa umri mdogo kama huo, unaniambia miaka 10?
Pengine saa zingine ni ile peer pressure, ile age bracket yenye ambayo mko nayo kwa mtaa. Sasa hii sijua, pengine nizungumzie the whole of Mombasa. Tuko na hizi sub county zetu, na kila sub county kuna mambo yao vile wanakaa. Ndio maana unapata sasa hii watoto wadogo wadogo wamejiingiza kwa hizi gang groups kulingana na hizo miaka. So it's like a peer pressure inawafanya waanze vitu kama hizo, kwa sababu kama tutakuwa tumeungana mimi na wewe na yule na yule na tuko age bracket moja, mmoja wetu pengine ameanza hiyo maneno, si ataturecruit tu pole pole sote. Tutaanza hapo tukikohoa, tukifanya nini.
Kweli kabisa. Debora, nikirudi kwako, Dawa hizi labda kulingana na umri uliokuwa nao ama na mazingira uliokuwa, dawa hizi zilikuwa zinapatikana vipi kwako, zinakuwa vipi kuzipata kiurahisi?
Mimi kwangu mimi mihadarati naona kama vile tomato. Kwanza Mombasa.
Ha?
Naona kama vile tomato sokoni Kongowea. Mradi tu una pesa, utakosa mihadarati. Hata sasa ukitaka nikakununulie mali iko.
Kwa hivyo unaniambia kwamba ndani ya kaunti ya Mombasa, mpenzi mtazamaji, ni mambo ya kusikitisha mno. Debora ananiambia kwamba kupata mihadarati ni sawa na kununua tomato. Tunajua tomato zinapatikana kwenye soko na ndivyo mihadarati ilivyo. Na mazingira haya na wenye kuuza kama vile ni watu wanajulikana ama ni mtu labda anatoka nje?
Ni watu wanajulikana, japo wanatumia watu ambao wana uhitaji. Hakuna siku mwenye mali atashikwa. Mwenye mali ni mtu na pesa zake. Akitaka kulala Mombasa na anywe chai US anaweza. Hakuna kitu kina uchumi wa haraka upesi kama mihadarati. Kwa hivyo mihadarati ni janga moja kubwa, hata watu waeke corona kando wafikirie mihadarati.
Mpenzi mtazamaji, labda Frida,
Pengine labda nikimuongezea hapo Debora, wale wenye unga huwa hata hatuwajui. Sasa wanatumia wale hao watumizi tu wa kawaida tu.
watumizi,
Ndio sasa yeye ataambiwa wewe utokapo utachukua sachet yako fulani utavuta, but wewe fanya nini? Utamuuzia nini? Wewe ukienda ukihangaika ukitafuta, ukiambiwa utakuwa wavuta bure wewe na unauzia wengine, utakataa.
Bila shaka ni swala ambalo ni la kusikitisha mno, maana tunasema mazingira hayo ndio pia watoto wetu wanaishi. Tumezungukwa na mambo mengi sana machafu kama hayo, na sijui asasi za kiusalama zitakuwa zimefikia wapi. Ni mambo ambayo tutayafuatilizia na nina imani kwamba tutakuwa tunaweza kuhakikisha kwamba tujue pia na wao wamefikia wapi. Debora, nirudi kwako, unaniambia kwamba matumizi ama mihadarati kwako ilikuwa ni rahisi kuweza kuipata, na vile vile pia tuangalie familia, yule uliokuwa unaishi naye alikuwa anatambua kwamba unatumia mihadarati?
Mimi ilifikia mahali nikawa pia sina makao. Reach Out ilinisaidia kwa ajili ya kunasua watoto. Wakachukuliwa Children's Home Tumaini. Nikabaki mimi peke yangu. Mi leo hapa nitakuja, umefunga ofisi yako, nitatandika chini ya kibanda yako, nitalala. Utakocha. Kesho nitatandika pale. Kesho kutwa nitalala mtaa wa saba. Yaani mimi nilikuwa nomadic. Sina mahali maalum ati utanipata. Hata nikakukosea ukisema unanitafuta hutanipata.
Tuangalie katika matumizi ya mihadarati ni kazi gani, shughuli gani nyingi wakati ulipokuwa unatumia mihadarati, shughuli gani nyingi ulikuwa umejihusisha nazo kama njia? Maana umeniambia kwamba mtu atakusaidia leo, atakwambia leo nimekununulia, lakini kesho jitafutie mwenyewe. Labda uliingia katika biashara vyovyote kama njia moja ya kupata ile hela ya kuweza kwenda kununua, ama ulijishughulisha na nini?
Hakuna biashara inaweza kumudu utumizi wa mihadarati, hata kama umeajiriwa katika benki. Mtumizi wa mihadarati kwa siku unatumia hela nyingi zaidi ya mtu ambaye ameajiriwa na mshahara wa juu zaidi. Mimi kusema ukweli, nilijaribu, nilikuwa bado nina afya nzuri kabla sijadhoofika. Nilikuwa nazurura kwenye vilabu usiku. Kwa hakika nilikuwa sikosi kupata pesa. Na ikaenda ikaenda nikashikwa na TB. Nikawa hata huko maeneo waraibu wenzangu wananidhulumu, wananinyanyasa, wananifukuza ili niende nikatafute matibabu, maana TB wameshafundishwa kupitia Reach Out, wanajua TB inaambukizana. Lakini kwa sababu waraibu wengi hisia za kimapenzi huwa hawana, maana unaweza pata mimi mwanamke mmoja nimelala katikati ya wanaume wengi na hakuna mwenye atakuwa na shughuli na mimi. Hiyo ni uongo. Lakini si kwamba hawana hisia. Hapana. Yaani wana ile kujijali sana. Lakini mtu huwa na hisia wakati amekosa mihadarati. Lakini akiwa amepata, mke wake mkubwa ni huyo bibi wa Kihindi ambaye ni mihadarati.
Bibi wa Kihindi.
Sasa mimi kwa kweli Nikadhoofika zaidi kiasi cha kuwa naweza kesha hata mlevi ule mbovu ule wa kunywa mratina asinifanyie. Nikaona hapa nimefika mwisho. Ikabidi nikaamua kumtafuta Taibu ambaye ni coordinator wa Reach Out. Nilimwangukia miguuni nikamwambia nimefika mwisho. Lakini sikuwa serious. Siku hiyo nilikuwa nataka tu kumtoanisha pesa nikavute, kwa maana nilikuwa sina uwezo. Wakati alinipa 1000, mimi nilienda zangu. Lakini baada walikuja Reach Out, walikuja Magodoroni kufanya vipimo vya HIV.
Ngoja tuanze na hapo. Kwa hivyo ina maana wewe ulikuwa unaishi Magodoroni. Kule Magodoroni ninakokujua mimi ndiko ulikokuwa unaishi.
Sasa walikuja kupima watu. Siku hiyo nikipimwa nikapatikana nimeathirika.
Umeathirika
na virusi. Hapo ndio roho yangu ilirejea nyuma. Nikafikiria watoto wangu, nikafikiria nilivyokosa upendo wa wazazi. Nikasema hata kama sitawasaidia kifedha, lakini wakiniona, wakinikumbatia, wakifurahi, sitakuwa ni bora kuliko tu nijikatae. Na rafiki alijikataa, lakini Mungu alimpenda zaidi. Mimi nashukuru Reach Out ilinisaidia. Ndio kama si Reach Out pia mimi ningekuwa ni marehemu.
Labda tuangalie, tuje kwa Frida. Frida, tuangalie kwamba Deborah amesema nyinyi ndio mliowasaidia. Labda utuangazie tu nyinyi kama Reach Out huwa muna vipindi gani ama muna mikakati gani ya kuweza kuwafikia watu kama kina Deborah na kuweza kuhakikisha kwamba mumewafikia na mumewasaidia?
Sisi unajua shirika letu linadili na watu ambao wanatumia mihadarati.
Naam.
So sisi huwafikia popote pale walipo. Iwe ni mashinani, iwe ni jela, sisi tunawafikia kila mahali. Tunafikia mpaka shuleni. Kila mahali tunawafikia. So kama outreach, wajua mtumizi wa madawa ya kulevya si rahisi sana kujipeleka hospitali. Aseme tu mimi hivi najipeleka, mimi nenda nikapimwe, ama mimi naumwa, ama mimi nafanya nini. Lakini sasa sisi tumewafanyia tu zile mobile
clinics,
tunawafuata pale pale walipo, tunawapatia services hapo na hapo, tunamalizana na wao hapo kwa hapo.
Labda services kama gani mnawapatia?
Service ya kwanza pia sisi wajua vile wajua waraibu tumewagawanya katika makundi mawili. Kuna wale ambao wanajidunga kutumia sindano, ambao tunawaita injecting drug users. Alafu na kuna wale tunawaita drug users ambao ni wale wa kuvuta smoking. So kwa sasa tunapeana needle and syringe kwa wale ambao wanajidunga. Tunapeana condoms za kufanya kinga salama, kwa sababu kupunguza madhara ya HIV. Vile vile pia tunawafikia na hizo sasa kuwapima watu wajijue status zao. Baada ya miezi 3 tunawapima. Baada ya miezi 3, kwa sababu wao tunawaitaga hiki category inaitwa key population. Key population ni wale watu ambao wako risk ya get HIV. So ndio maana tunawafikia na hizo nini. Sasa kama mtu tumempata akiwa mgonjwa, tunamuenroll kwa nini? Kwa matibabu, azingatie yeye
Kujikinga labda yeye mwenyewe na kujisaidia.
kujikinga yeye mwenyewe na kujisaidia yeye mwenyewe. Na mtu akiwa kama amepatikana tunamsaidia, yule hajapatikana tunamuelezea sasa practices gani nzuri safe ambazo atakuwa anafanya. Ndio hizo sasa tunamwambia wewe unafanya mapenzi, tafadhali tumia kinga. Wewe
Na wanafuata kweli haya mambo ambayo
Wewe ambaye unajidunga, tumia nini sindano safi ambayo tunawapatia sisi wenyewe kama organization, ambayo pia tunakuwa funded tukiwapatia. Kwa sababu sharing inafanya nini? Ina spread the ugonjwa wa HIV. Sasa ndio maana tunawaambia kila mtu atumie sindano yake peke yake.
HIV kweli. Naam.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, iwapo ndio mwanzo unajiunga nasi ama unajaribu kufikiria ni swala gani ambalo tunaangazia katika siku ya leo, kumbuka ni masuala mazima ya mihadarati na wanawake. Tunaangalia zile athari za matumizi ya mihadarati haswa kwa upande wa wanawake, na tunaangalia je, Swala hili wengi wamejiingiza, wengi tayari wamo mule ndani. Je, kuna uwezekano wa kuweza kujitoa katika janga kama hili? Je, kuna njia zipi ambazo zinajaribu kufanywa ili kuhakikisha kwamba wanawake wamejinasua katika majanga kama haya? Na unaponisikia nazungumzia wanawake, usifikirie kwamba sijali watu wengine, lakini tunasema kwamba kwa leo tunamwangalia mwanamke, tunaangalia zile athari zake na ni jinsi gani anaweza kujinasua na sababu labda ni zipi za yeye kuachana na hali kama zile, kutokamana na kwamba labda madhara kwa upande wa wanawake. Nikirudi kwako Bi Frida, kuna swala ambalo watu wanajaribu kujiuliza. Mihadarati kwa mwili wa mwanamke. Tupe tu labda zile side effects ama niseme matatizo ambayo ni ya kiafya yanasababishwa na matumizi ya mihadarati kwa mwanamke.
Sawa. Sasa mihadarati yenyewe tunasema in general si mzuri kwa afya ya mtu.
Naam.
Na tayari nilikuwa nimetaja magonjwa
Ya kizinaa.
HIV, nasema magonjwa ya zinaa. Na hapo hapo kuna ugonjwa ambao unaitwa hepatitis C. Huwa ni kwa watu ambao wanajidunga. Ndio huwa watu pia hiyo inasababishwaga kama vile vile HIV. Blood contamination kama na nini, pengine nikisema kwa Kiswahili inaitwaga homa ya ini. Ndio hiyo hepatitis C.
Kama inauzwa kivipi?
Inapimwa na kijembe.
Kijembe.
Sachet inawekwa kwa sachet ya foil ya sigara.
Oh.
Hii karatasi ya sigara.
Ile iko silver. Na kimoja kinatoka shilingi ngapi?
200.
Kimoja shilingi 200. Na kwa siku mtu anaweza tumia kama vingapi?
Grams. Wengine wanatumia grams, wengine wanatumia hivyo sachets. Ina depend na
10 hivi, 8.
10, 8. Mpenzi mtazamaji, nafikiri unanielewa kwa kile kiwango ninachokielewa mimi. Bila shaka ni swala ambalo iwapo kama kimoja kukitumia tayari madhara yake tumeweza kuelezwa na Bi Frida. Niambie, mtu anatumia 10 kwa siku moja, itakuwa ni hali ambayo ni ya kusikitisha mno, ni hali ambayo viongozi wetu sijui kwa nini mpaka kufikia sasa hivi janga hili la mihadarati haswa katika kaunti ya Mombasa, ama nitasema hapa katika kanda ya Pwani, kwa sababu ni janga ambalo limekuja sana, limekita mizizi katika kanda ya Pwani, halijapatikana suluhu yake. Na mfano hai tuko na Debora hapa leo. Mwenyezi Mungu amemjalia kwamba alipata usaidizi kupitia Reach Out, wakamfikia na yeye mwenyewe akakubali kubadilika na akakubali kwamba apate msaada. Kuna mwingine yuko pale chini, Labda yuko magodoroni, labda yuko sehemu za Likoni, sehemu ambazo labda uko ndani ndani, labda yuko mahali mbali sana, yuko Maganyakulo ama yuko area yoyote na hajapata kufikiwa, ama amefikiwa lakini hajataka kuacha. Kwa sababu labda nikuulize Debora, kutaka kuacha ilikujia wewe mwenyewe ama ni baada ya kuweza kufikiwa na watu wa Reach Out? Ama mtu akitaka kuacha ni mambo gani ambayo yanamkujia? Ni yeye mwenyewe ama ni shinikizo la watu la kwamba sasa hivi bora bwana umetumia muda mrefu acha?
Hakuna mtu anaweza kuambia uache ukaacha. Mimi nilifika pale panaitwa Turning Stone. Nikawa sina mpa kwenda. Ushaikimbia ukafika ukingoni.
Ndio hayo.
Sasa mimi nilifika mwisho. Nina TB, nimeathirika. Nina watoto, sina nyumba, sina kazi. Hakuna mtu ananitaka. Hata wale marafiki ambao ni waraibu, wale wachafu kabisa hawanitaki. Naenda wapi mimi?
Bila shaka ilikuwa ni sehemu ya mageuzi ama niseme ilikuwa unaibadilisha shilingi na kuangalia kwa upande wa pili. Na tuangalie labda Bi Frida utupatie tu zile steps. Anapokuja mtu kama Frida ametumia mihadarati kwa muda wa miaka 20, 20 good years amekuwa akitumia mihadarati. Nitasema damu yake yote imejaa mihadarati. Anapokuja pale kwenu ama mnapompata mtu kama yule kumuingiza katika ule upande wa rehabilitation, ni steps gani zinachukuliwa mwanzo?
Sisi huwa tunafanyaga assessment. Assessment sasa ndio hizo tunakuwaga na clinical intake ambayo tunakupitishia tukiangalia vile unavyo, kama kweli umetaka kwenda ama ni yani
Ni kama ile step ya kwanza ya Debora akasema alimfuata Twaiba akasema alikuwa tu anataka apate ya kuponea.
ndio hivyo. So sasa ndio maana tunafanyaga assessment ambazo ina depend na vile mtakuwa mmepangana na kansela wako, yule mshauri wako. Utasema atakupatia appointment, njoo kesho saa fulani, Sofia njoo kesho tukutane saa 3. Wewe waweza kosa kuja ama ukaja saa 9.
Saa 9 huko.
Sasa unaona hiyo assessment inafanya nini? Inakuangalia tu wewe. Maana yale masaa yenyewe unaambiwa uangalie. So tutajua huyu yuko tayari ama yuko tayari.
Ama hayuko tayari.
Na kweli kama uko tayari saa 3, hata saa 3 bado saa 2 uko hapo.
Utakuwa umefika.
Ushafika uko hapo.
Tuangalie kuna mfumo wa methadone.
Naam.
Sijui kwenu mnautumia methadone.
Tumia.
Tueleze tu kwa ufupi inafanya kazi vipi? Maana kuna wengine nilisikia wakiniambia kwamba methadone ni kama vile vile tu ile inakupa unakuwa hai kama vile vile unatumia ile mihadarati.
Yeah.
Sijui methadone inafanya kazi kivipi?
Ni hivyo hivyo vile walivyokusaidia. Methadone ni medical assisted therapy ambayo drug ambayo inapewa ndio hiyo inaitwa methadone. Ni substitute ya, it's just an opiate substitute ambayo hii inakuwa prescribed. Na methadone ililetwa kupunguza mbio nyingi za hawa waraibu. So unajua waraibu wanakuwaga na mbio nyingi za kutafuta, watakuibia, watafanya nini. Lakini hii tiba mbadala ililetwa ya kuwafanya wao wakuwe na peace of mind. Yaani anajua kwa sababu unakunywa asubuhi, ukunywa leo asubuhi kama ni saa 1, unarudi tena kesho saa 1. Inakaa 24 hours kwa mwili. Usiseme ati utakunywa nini, na inaendaga na dose vile wewe daktari anakuprescribe. It's a prescribed drug by the way.
Okay. Na anatumia
Na kuna kupimwa mkojo pia.
Na before ukuwe enrolled to a methadone, lazima wewe ni mtumizi wa heroin.
Kwa hivyo methadone haipeanwi tu kwa mtu yoyote ambaye ametumia mihadarati aina yoyote. Ni aina fulani ya mihadarati.
Opiate peke yake ambayo ni heroin ambayo tunaitumia hapa Mombasa. Na before ukuwe enrolled lazima utafanywa urine toxicology ambayo wewe utapimwa ujulikane kweli wewe una heroin kwa mwili wako.
Kwa mwili wako.
Hiyo sasa ndio.
Na hii ulikuwa unatumia heroin wakati huo? Labda kwa ufupi tu, ni mihadarati gani ambayo hukuwahi kuigusa?
Hakuna.
Hakuna. Ile ninayoifahamu.
Juu bangi, miraa, mguka,
Kwa sababu hata pia wakipima hiyo mkojo zitatoka zote na
zote zinatoka
Zote.
utaziona.
zote.
Utaona muguka, utaona bangi, utaona marihuana.
Okay.
Rohypnol ni hizi matembe bugizi.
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 Kuna zingine pia zinaitwa kozepa.
Ni dawa zingine za wendawazimu lakini wanaziabuse.
Vitende.
Ile huwa inafanya mtu mdomo unakuwa blue.
Oh. Na sasa hii sasa kuna zingine zinaitwa Cospa ambazo ni za yellow kidogo tu hivi.
Za yellow.
Pia wanazimumunya. Ni just nini zinakuwa abused yani.
Zinatoka wapi?
Kwa pharmacy, unaenda pharmacy uwaambie wanakuuzia.
Zauza shilingi 5.
Kama hiyo unio inauzwa shilingi 5. Hiyo bugizi.
Abugizi sahi ya uzwa 100.
Bagizi sasa hii ya uzamia maana imekuwa na inaitwaje?
Okay.
The demand.
Okay. Ni jambo la kusikitisha mno, lakini kusikitisha zaidi ni kwamba baadhi ya haya madawa yanaingia humu nchini kama dawa za kusaidia masuala ya kiafya, lakini watu
Wanazi abuse.
wanayatumia vibaya. Mpenzi mtazamaji, kwa upande wako sijui utakuwa unanieleza nini haswa katika masuala haya mazima ya matumizi ya mihadarati, na hapa tukizungumzia tukiwa tumekaa katika kaunti 001 ambapo ni mojawapo ya yale maeneo ambapo mihadarati imekita mizizi. Bi Frida hapa ametueleza kwamba kufikia sasa hii as young as 10 years, mtoto miaka 10 tayari ameanza kutumia mihadarati. Na Bi Frida hapa ametueleza mengi sana, mengi ambayo nimejikaza, sitaki ni sote tuwe tumekaa hapa tunamwaga machozi, lakini ni masuala ya kusikitisha mno. Nije kwako Bi Frida, tuangalie kwamba baada
Deborah.
Debora, mpaka nimemuita Frida. Debora, tuangalie kwa upande wako, ulinasuliwa ama ulijinasua na alhamdulillah Mwenyezi Mungu akakujalia kwamba ukaweza kuendelea. Na mpenzi mtazamaji, Debora ameweza kujikubali. Amesema kwamba yeye aliweza kupaka kuathirika na virusi vya HIV, na kufikia hapo mimi nitasema hapo ndo alisema kwamba ilikuwa turning point yake. Akaweza kufikiria, mimi leo niwe nimeathirika, niko na watoto wangu wananitegemea, sina pa kuenda, sina familia. Bila shaka ilikuwa ni swala ambalo lilimuhitaji sana kukaa chini na akalitafakari, na tunashukuru Mwenyezi Mungu aliweza kupata njia ya kuweza kujinasua. Debora, wewe ni mwanamke. I was so surprised ukiniambia una watoto watano. You look young. Maybe ni kwa sababu kwa sasa umeanza kujiangalia vizuri, mambo yamekuwa vizuri vizuri, vishavu vinang'arang'ara.
Kabisa.
Ndoto zako za kimaisha ni zipi?
Kwa kweli, kwa sababu ndoto zangu ni zile nilikuwa nazo, nilitamani kuwa journalist by the way, lakini sasa ilipita. Saa hizi mimi nashukuru sana Reach Out. Niko reception, of which wanasaidia sana kuamini mtu ambaye amepitia kwa mihadarati kwa muda mrefu kama hivyo, kama mimi unaniweka receptionist. Mimi ndio na receive chochote kinachoingia Reach Out kweli.
Labda ukisalia tu pale pale, wakati wako ulipokuwa katika dimbwi la mihadarati, uliwahi kushikwa na polisi?
Niliwahi kushikwa sana.
Jela ulifika? Ukakaa labda muda mrefu ambao ulikaa jela ni muda?
Hata nilizalia jela. Nikamwambia jaji sina mtu atanitembelea, niandikie maziwa. Jela kuna ng'ombe.
Kuna ng'ombe, kwa hivyo ulikuwa unapata maziwa ya mtoto kutoka kule kule jela. Labda ulifungwa jela gani?
Sikuwa nataka kumnyonyesha shimo la tewa.
Hapa. Muda mrefu ambao ulikaa muda gani?
Nilikaa miaka 2. Hiyo nilishikwa na sachets 2.
Sachet.
Wenzangu wakaachiliwa, maana mamake alifuatilia akampa afande 2000. Mimi sina mama wa kunisaidia, nikaenda na kitumbo changu. Lakini nilifungwa pia na crown, maanake niko maeneo na kitumbo, hata mbio ikianza nikiangukia tumbo naua malaika ambaye hata hana dhambi. Nilifungwa hiyo ilikuwa crown, ilikuwa ni by force. Na jela ilinisaidia. Jela was the best place than mimi kuwa nje, kwa sababu nilipata mahali pa kulala, godoro, mattress, alafu asubuhi nikiamka nala.
Tuanze na
Tena scale B. Niko kwa timu ya Dr. Mwang'ombe. Nala vizuri tena, nilitoka huko niko mzuri, Mungu mwenyewe anajua. Na pia mtoto mwenyewe alikuwa na complications za kiafya. Katika watoto wanadamu mioyo zao zinakuanga left. Huyo mtoto nilimzaa moyo ukiwa uko right. Sasa madaktari wote Makadara wakasema ana congenital heart disease. Alipigwa picha hapo Mombasa Hospital na zilipwa na jela. That is ni serikali hiyo, si ndio? Sasa jela ilinisaidia, maanake mimi ningetoa wapi pesa ya kufanya echo? Na nilifanya echo karibu 3-4 wakati wa madamu wa nini, Mungu amweke pale alipo.
Amen.
Sasa nilipelekwa transfer Lang'ata ili niende Kenyatta, daktari akamwassess ule mtoto.
Nairobi.
Tangu day 1 na mzaa niko Makadara, Mpaka nikipelekwa Lang'ata ana mwezi mmoja na nusu. Na nilinunuliwa maziwa ya ng'ombe, yaani jela kuna maziwa, kuna ng'ombe. Na vile nilitoka jela Lang'ata nilinunuliwa nani? Sijui nilinunuliwa na nani. Lakini nashukuru Mungu.
Ule mkebe wa nani?
Yes. Nashukuru Mungu those people with big hearts wenye wana understand situations kama hizi, kwa sababu nilifikiria tu kumdhuru ule mtoto. Nashukuru watoto wangu watatu wote nimewazaa nikiwa nimeathirika. Na hakuna hata mmoja ambaye nimeathirika, maana nilijifunzia jela namna ya kukinga wapendwa wako na virusi. And that's what I do.
Sasa hivi yule uliyomzalia jela ana miaka mingapi?
Ana miaka 13 sasa.
Wow, mashallah. Miaka 13. Lakini bado kuna matibabu anapitia?
Si mgonjwa, ni maumbile tu. The heart is on the right.
Kwa hivyo walisema kwamba licha ya kwamba moyo uko upande wa mkono wa kulia, hauna shida, haina shida yoyote.
Kulia. Haina shida.
She is a ni msichana ama mvulana?
Mvulana.
He is a blessing. Mpenzi mtazamaji, miujiza ya Mwenyezi Mungu hiyo. Amekupatia chance, amekupatia second chance. Kwa hivyo nilikuwa nimekuuliza swala la ndoto. Umesema kwamba zile za kwanza za kuwa journalist ndio tayari ilikuwa muda umepita sana. Na kwa sasa hivi
Receptionist.
receptionist wakakuamini. Kina Frida wakasema licha ya kwamba huyu alikuwa anaiba vibeti, huyu alikuwa anafanya nini, lakini kulingana na labda unadhani jambo kama lile linachangiwa na nini, ya kwamba mtu licha ya kwamba alikuwa na niseme crime history zote, rehabilitation ni vitu gani mnafanya mpaka kuhakikisha kwamba mnamrudisha ule utu wake, mbali na kwamba ile afya yake?
Behavioral change.
Aha.
Behavioral change complication, as in tunamchange behavior zake yani. Ndio tuna so yani si anabadilika. Ndio hivyo, na ndio alafu tunafanyaga reintegration back to the community. Sasa ndio hivyo, tumemreintegrate back, amekubalika sasa hii tunafanya behavior change, ndio hivyo tunaendelea.
Na labda pengine biashara zozote ambazo unajihusisha nazo, maana pale nje kuna mwanamke ambaye alikuwa katika hali kama yako, labda anatusikiza kwa sasa, anasema kama kuna uwezekano wa kwamba Deborah aliweza kubadilika, hata mimi naweza kubadilika. Lakini tuangalie, je, vitu gani vingine unajihusisha navyo, vitu kama masuala ya kibiashara ama mapato ama na nini?
Mimi kusema ukweli, biashara nitajihusisha navyo kwa sababu hiyo rank nimepewa tu hivi juzi, huu mwezi wangu wa tatu, na nina imani ya kusave, ama kama Mungu akinijalia. Unajua huwezi jua ya Mungu. Unaweza pata hata msamaria mwema akakwambia ashika bunda hilo, fungua kabiashara, mwache mtoto ule msichana wangu, sina mjukuu nimekwambia.
Ngoja. Deborah, ngoja. Deborah, ngoja bwana. Hapa tuna mambo ambayo hayako. Watoto ni watano, sawa. Mjukuu.
Msichana mimi katika watoto wote msichana ni mmoja. Na alikuwa yuko third year KU akapata mtoto.
Mashallah.
Sasa corona ikaingia. Sasa ndio hapo alichanganya.
Alikuwa anasomea nini?
Sijui alikuwa anasomea medicine, anipendi pia kuniongelesha, lakini sasa yuko chini, yani of which as a mother nastahili kuingilia sasa kati na kumsupport. Of which natamani Mungu akiniwezesha nikifungua biashara nimwambie kaa hapa as you await situation ya corona, tuone kama itakuwa vipi. I know she can do well because she's now a mother. She knows the pain of being a mother. Na maybe amesikia uchungu wa kukosa upendo vile alikosa upendo wangu.
Alikosa upendo. Kwa wakati ule, kwa sasa hivi labda mbali na huyu ambaye ni mkubwa, watoto wengine umewachukua sasa hivi, maana ulinieleza kwamba waliwahi kupelekwa katika children's home ama?
Waliwahi kupelekwa katika children's home, lakini madam, kuna jambo moja lenye hata mimi mtoto wa adui siwezi kumuombea. Mimi bado niko mitaa ya Kisauni na nilikuwa nimewachukua kwa ajili corona, sasa hii watoto hawasomi. Lakini huyu mwenye moyo uko right, nilimpeleka by force huko Kikampala kwa Onesmus kwa sababu nataka asiharibike, maanake alikuwa shaanza kushikana na watoto wanacheza gololi mpaka wanafika magodoroni.
Oh, naam. Ah.
Huyu mwingine namwacha Tumaini, naendanga kumvisit kwa sababu najua ile freedom itamharibu.
Okay.
Maanake mimi nikiingia reach out saa 2 huwa natoka saa 11. Niambie Nitakuwa na muda gani hapa katikati kujua amefanya nini? As a recovering addict, mtu unajua community ndio inajaribu kunikubali, lakini pia naweza chukulia wale watoto kama wako guilty, itawanyanyapaa. Sasa ile kunyanyapaa, mtoto ataamua kwenda mahali kuna mateja. What next? Mateja ataficha ndani kwake, manake mtoto ndio anaweza asipigwe tero na polisi. Atawekewa pesa na unga.
Ni mambo ulikuwa unayafanya.
Nishafanya na nishaficha Pampers vavi, naficha ndani cocaine, heroin, najua ni things nishafanya, so I know. Sasa mimi hata tuna wakati hawa wakienda kwa shule, mimi huwafuata, sitaki kujua wamenikubali, wameniita, wajaniita, naenda. Kwa sababu gani? Napenda kuvolunteer kwa ajili sipendi generation ikiharibika. Maana mimi kama ningepata kushikwa mkono pale mwanzo before niliharibika, huenda singefikia pale nilifika, huenda singeathirika, huenda singefikia yale nimepitia yote. Maana nimepitia, unaona, unajua ile high school ya Hard Knocks, ushaisikia?
Naisikia. Ha? Umefika huko. Hebu tupatie tu katika kumbukumbu zako, ni jambo gani ambalo uliwahi kufanya na paka wa leo unasema lilikupatia, yani tuseme ilikuwa your worst experience?
Niligraduate. Ile nilifanya my worst experience ilikuwa siku kuna mvua kama hivi, nimeamka na rosto na mwenyewe sijazoea kuiba. Mimi mwenyewe nimezoea ni kuongeleshe, nikuhubirie, nikwambie yale nitakwambia mpaka ingie mfukoni mwako unipe. Sasa ama hiyo ya kuzunguka usiku, niliisha fashion. Si nilikwambia niliisha fashion. Nilienda kotini kule mamangu alikuwa akifanya kazi. Na nduru, nduru si mchezo. Mtoto amekufa, mtoto amekufa. Mtoto amekufa, mtoto amekufa. Nikachangiwa hapo. Mungu hatanisamehe.
Amina, atakusamehe. Hata nina hakika amekusamehe.
Hizo 10,000 nilipata, sidhani kama nilinunua hata costume ya kumvalisha mtoto.
Ngoja.
Ni yogurt niliwanunulia, niliwadanganya na yogurt ile ndogo ndogo.
Kwa hivyo ulikwenda kotini ambako mamako anafanya kazi.
Kule mama alikuwa ashakufa sasa.
Alikuwa ashakufa. Lakini walikuwa wamekujua kwa sababu labda kwa unakwenda pale sana.
Walikuwa washanijua.
Ukaanza mayowe ya kwamba mtoto amefariki, jamani mtoto nisaidieni.
Niliingia kwa specific offices nikamwambia mnanikumbuka? Mimi mtoto wa marehemu fulani. Mimi mtoto wangu amekufa. Na mpaka sasa hii ataanza kunuka. Nataka tu pesa nimpeleke moja.
Haya. Hiyo yote ilikuwa bado ni arosto. Ili kwenda kukimu arosto. 10,000 ulipata. Ilikuwa arosto ya muda gani?
Kwani 10,000 kwa mraibu ni pesa?
Ulienda ukaekea wenzako oda.
Wenzangu ama najifungia mimi mwenyewe peke yangu, hiyo inanitosha. Wenzangu 10,000. Na hiyo ni dozi yangu ya siku mbili tatu, nikae angalau Niwachoyo.
2 3. Mpenzi mtazamaji, hapo nafikiri unakubaliana na mimi kwamba haijalishi ni shilingi ngapi uko nazo mkononi unapokuwa mraibu, haijalishi pesa ile inaweza kukusaidia na nini, huna hata ule muda wa kuweza kufikiria jambo la kujiendeleza, bali shilingi 10,000 kwa Debora zilikuwa ni pesa ambazo angezitumia kwa siku 2 3 kuweza kujikimu katika masuala mazima ya arosto.
Hapo sitaki hata rafiki.
Lakini hadi kufikia sasa unamuona anaendelea vizuri, amerembeka, ameniambia pia huwa kuna beauty corner. Leo ameniangalia akanambia nitakuchallenge. Nakubali challenge. Nitaikubali hiyo challenge ya pale beauty corner, bila shaka nitaweza kufika pale Reach Out kuweza kupata hivi. Debora, labda utupatie tu maneno yako kwa muda wa sasa kwa mwanamke ambaye yuko pale nje anatumia mihadarati, amekata tamaa kabisa.
Mimi kwa hakika naweza ambia mwanamke siku zote never give up. Endelea kujaribu, kwa sababu ikiwa Debora alitoboa, naona hakuna mwenye anaweza shinda. Especially wengi wana familia. Debora nina familia lakini labda imenitenga, labda ilinikataa, lakini mimi najua wengi wana familia. Na kama huna familia, kuna watu zaidi ya familia. Kuna Reach Out. Inapokea kupokea jinsi ulivyo. Ukiona wale watu wanapokelewa Reach Out, saa zingine kama una roho ndogo utakimbia ama hutakula nyama milele. Saa ingine mtu amechomwa mwili mzima na analetwa Reach Out step Stage ya kwanza ndio apelekwe Makadara. Saa ingine amepigwa na mob justice ndio analetwa. Kwa hivyo kuna mahali penye unaweza kupokelewa. Sasa mimi ningewaambia, unajua mwanamke siku zote ndio unabeba challenges nyingi. Juu kwa mfano umebebeshwa mimba. Mwanaume ukienda kumuuliza, mimi niliulizwa swali, ulinifuata hukujua kama nina bibi? Si nilikuwa nikikupa pesa ilikuwa ni contract. Unajua sasa tu unashindwa kumjibu. Kotini nimejaribu kufungua kesi hata support watoto, lakini anaenda anapeana kitu kidogo, siku yake ya kuja kotini haji. Sasa mimi akienda huko akishasema ni mraibu, sina haki, sisikizwi. But through the voice of the voiceless, through Reach Out and through Shifa, I believe there's something that can be done to help the vulnerable, because no one is vulnerable. We can try our best. If I did, I know they can make it. Kwa sababu gani? Wanawake tuna strength. Ikiwa mwanamke unaweza lima na mtoto mgongoni, ikiwa mwanamke unaweza uza biashara na mtoto mgongoni, kitu gani huwezi fanya? Ni ile tu kutojaribu.
Frida, tukija kwako, mwanzo kuna swala moja nilikuwa nimelisahau. Hapa Deborah amesema kwamba amechukua hatua kwa watoto wake, kwamba yeye alikuwa mraibu na kwa hivyo kuna zile signs akiziona kwake anashtuka haraka. Lakini kwa mtu ambaye labda sijakuwa katika mazingira ya watumizi wa mihadarati, ni signs gani mtu anapaswa kuangalia kwa watoto wake ili kujua na mapema kwamba mtoto wangu kuna hatari ya kwamba ameanza kujiunga na matumizi haya ya mihadarati?
I think kama mzazi ama kama mtu wa jamii, kuna tabia tu fulani utaona mtoto ameanza kuwa nayo. Ujeuri, pengine ya kujibu ovyo. Utajua tu hapa, yaani kuna behavior fulani ambayo itakuonyesha tu huyu ameanza tabia ambayo haifai, ambayo labda kama yuko shuleni ameanza, pengine alikuwa bright, unaona matokeo yamerudi nyuma. Hiyo ni dalili moja ya kwanza, unajua yaani still unajua mtu kama mimi vile nimekaa follow na hao watu, huwa najua hata mtu akirecover anamjua, hata akirelapse naona namjua, yaani unaona tu hivi, yani ile appearance unaona hata kama hawa watoto wadogo wadogo tayari nikiona mwenye amejiengage kwa nini huwa namjua, yani yuko tofauti, yani sijui yani kuna vitu yani vinabadilika.
Kuna vitu yani vinabadilika. And what causes relapse?
Anaamini relapse
Mungu asimjalie Saidi Deborah, tumemwona kwamba yuko sawa. Kesho kutwa tunamuona ameanza tena kusinzia.
saa zingine ukifanya yani one on one na client mwenyewe, ni vingine yani wao wenyewe wanasemaga relapse is part of the prevention, but sasa ni part of recovery. Lakini mimi kwangu naonaga pengine si part of recovery. Saa zingine mtu ametamani ile kitu, kuna vitu vimemtrigger kufanya hivyo, unaona, yaani kuna vitu fulani vinamfanya yeye kurudi pale nyuma.
Naam.
Alafu na pia kama family, unajua ku accepted backward ngumu. Tayari wewe kama unajua vile Mombasa tunapenda kuwaita wateja,
Mateja.
mateja, mteja. Sasa ukisha recover, ume recover, hutaki kuitwa hilo jina, lakini still kule bado utaitwa nani?
Teja.
Mteja. Wewe utaniambia nini wewe mteja? Utaniambia. Sasa hiyo huwa vingine vinawaumiza moyo, na hiyo sasa inatoka tu kwa family. Huyo ni family member huyo. Wewe ukikaa kwa nyumba, si wajua ulikuwa una mkono wa kuokota okota.
Kuchukua chukua.
Ukiweka simu yako hapo hata paka wataka amerecover, still bado mnamfichia fichia video, yaani bado hauaminiki.
Kwa hivyo hawajamkubali.
Sasa hizo vitu ndo
Mpaka remote pia inaogopewa utaondoka nayo.
mpaka hata remote haitafichwa, maana yaweza enda naye. Sasa kila mtu ana vitu vyake tofauti tofauti vinamfanya aregelee. Sasa unasikia mwingine ni tu ni mamangu amenifanya nikaregea, haniamini. Sasa nimeamua acha nirudi kweli kweli, maana yeye si bado yataka niendelee. Badala ampatie mtu support kweli, ai huyu amejinasua, tumsupport kuwa arekebike, endeleeni kuwa vile kuishi bila madawa. Lakini sasa unapata wengine bado wanamuita lile jina mteja, ule mteja.
Teja. Debra, nikuulize. Unasema hukuwa sana na tabia ya mkono wakati wako wakati ule ulikuwa unatumia, lakini uliwahi Kuchukua.
Kuiba naibia mwanaume.
Ulikuwa unaibia mwanamume? Oh, kwa hivyo ulikuwa na uwizi specific, ulikuwa unaibia wanaume. Ishawahi tokea siku moja labda ukakutana na mtu ambaye akakuidentify akajua wewe uliwahi kuniibia siku moja wewe, wakati huu ambapo ushabadilika?
Sasa hii bado, lakini nishakutana naye nikiwa bado niko active.
Ulifanya nini?
Nilivua nguo zote, kulikuwa kuna Land Rover inapita, nikaifuata hiyo Land Rover nikasema liwe liwalo, kufa gari kufa dereva, lakini mimi nenda mkanda na lile gari, manake nilijua huyo mtu ni mshogishogi wa kubeba mizigo pale, akinikamata atanifanya chapati.
Na ulimuibia?
Nilikimbilia hilo gari la Central, naye yuaje, mimi kuingia ndani kachange Kiswahili, yes, ananitaka tu lazima yeye. Kiswahili yangu ikakubalika, lakini nilikuwa najitetea.
Bila shaka ni baadhi tu ya mambo ambayo nashukuru sana kwa sasa hivi Debora anaweza kuyazungumzia kiwaziwazi, na hatuzungumzi kama gumzo tu, bali tunazungumza kwamba kuona kwamba licha ya yale mengi ambayo Debora ameweza kusema alijihusisha nayo, licha ya yale mengi ambayo ameweza kupitia, sasa hivi yeye kama mwanamke yuko kidete, amesimama kidete kubadilisha maisha yake kwa manufaa yake yeye mwenyewe na kwa manufaa vile vile pia ya watoto wake na jamii kwa jumla. Ni swala ambalo nitasema ni donda sugu sana, masuala mazima ya matumizi ya mihadarati, na tunaona kwamba sasa hivi tunaona wanawake wamejiingiza sana kwa mambo kama yale. Labda sababu ni nyingi, lakini mwisho wa siku tunasema kwamba si jambo jema, na kama basi si jambo jema, ni vyema sisi sote tuje pamoja kuweza kulikataza, na kwa wale ambao washaingia, basi ni vyema sisi sote kama jamii kuweza kutafuta mbinu za kuweza kuwasaidia ili kuweza kujinasua katika janga hili zima la mihadarati. Mimi nitasalia kuwa Sofia Abdullahi, na kumbuka kipindi hiki ni Paruanja kinachokujia moja kwa moja kutoka Al Shifaa TV. Na ni matumaini yangu kwamba popote pale ulipo utaweza kutubwagia labda ni comment yako ama ni swala lote ama hoja yako yoyote kupitia mitandao yetu ya kijamii, ambapo ni upande wa Facebook utaweza kutupata kupitia Al Shifaa Online TV Kenya, na vile vile pia Twitter, Instagram ni baadhi tu ya ile mitandao ambao unaweza kutupata, na vile vile pia kupitia upande wa YouTube tafuta Al Shifaa Online TV Kenya na uweze kusubscribe ili uweze kupata vipindi vyetu vingi sana. Shukran sana Debora kwa kuweza kufika, na vile vile shukran sana Frida kwa kuweza kufika katika studio zetu, na kutakia siku njema. Maasalam.